Pia hii. Yeah. Yes, yeah. Yeah. Hey, wanataka niache injili nikamwimbie msichana.
Eti uiache injili ukamwimbie msichana?
Eti nikane mali nikamwabudu shetani.
Unatania eh? Ukamwabudu shetani. Imeandikwa, usitumikie mabwana wawili. Imeandikwa, sio Mungu mwingine ila mimi. Imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, mengine yote utazidishiwa.
Wanataka nikane mali nikamwabudu shetani ili nipate mali nitawale duniani.
Imeandikwa Hagai 2:8, fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Ha? Usisumbuke kwamba utakula nini, kwamba utakunywa nini, maana vyote anajua, bali tafuta kwanza ufalme wa Mungu, ha? Na hayo yote mengine utazidishiwa. Mathayo 6:31. Tafakari neno hili leo ninalokwambia.
Okay, nikiacha vyote nikaja kwa huyo Bwana, nitapata nini kitachonisaidia? Maana dunia ni tamu tena inavutia, na kila siku mimi naitamania.
Marko 10 mstari 28 mpaka 30, Yesu anatuambia hakuna ndugu mke wala aliye ndugu mume ambaye ataacha vyote kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya Baba yangu, aache ya kupokea mara mia atapata duniani, zaidi sana ufalme ule
wa mbinguni. Naumia tena, nafsi yangu inateseka, rafiki zangu wanacheka, kisa nataka kuokoka, wanadhani sina cash, nimefilisika, naona aibu, naona bora kujificha.
Marko 13 mstari wa 13, amini amini kijana, imeandikwa watu watawachukia kwa ajili ya jina langu, ila atakayevumilia hadi mwisho ataokoka. Alisema Yesu alikuwa na wanafunzi, ameketi nao mlima Mzeituni. Na kama haitoshi, twende katika Yeremia 17 mstari wa 5 pia, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, kinga yake moyoni. Moyoni mwake huyo amemuacha Bwana. Yesu akirudi, tazama atamkana. Umeelewa kijana? Inabidi kijana uelewe maandiko. Umesikia kijana? Eh?
Wanataka niache injili nikamwimbie msichana.
Eti uiache injili ukamwimbie msichana.
Eti nikane mali nikamwabudu shetani.
Unatania eh? Ukamwabudu shetani. Imeandikwa, usitumikie mabwana wawili. Imeandikwa, usiwe Mungu mwingine ila mimi. Imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, mengine yote utazidishiwa. Imeandikwa Mhubiri 12, mwandishi wake ni Mfalme Sulemani. Kumbuke Muumba siku zako za ujana, kabla hazijaja siku utazolalama. Utakuwa mzee na miguu inatetema, cha kusikitisha na shindwa takula nyama.
Nakumbukaje wakati mi bado kijana, damu inachemka na mwili unahitaji sana. Kwanza imeandikwa tutakula mema ya nchi bana, kwani mema ya nchi si ndo hao wasichana?
Mathayo 5:28, naomba usikie na tena unielewe. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini ndani moyoni.
Mbona Mungu wako anabana?
Mungu hajabana, anachotaka kwanza uwe na heshima, sio unaonaona wasichana macho yanakutoka na mwili unatetema. Okay, kabla sijasahau, ulisema unataka uiache injili eti ukaimbie wasichana. Ni akili zako ama za kuwazima? Kijana, eh? Kijana.
Hey, naona kama Bongo Flava ndio inalipa kwanza. Ukimwimbia msichana ni rahisi kujulikana, unapiga mani, unapiga show kila kona.
Okay, naomba nikuulize swali moja, swali rahisi tena ni rahisi sana. Una kiwanda na pia una bidhaa, kati ya hivi viwili ni kipi utachagua?
Swali rahisi sana bro, nitachagua kiwanda.
Umejibu vyema tena sana. Mungu wetu tazama ndiye kiwanda, au wasichana tazama ndiyo bidhaa. Chagua leo utakayemtumikia, kati ya Mungu ama mambo ya dunia. Wasichana wanazaliwa na kufa, ila Mungu anadumu mpaka sasa. Mke mwema ndo anatoka kwa Bwana, wala sio kwa nyimbo za Bongo Flava. Njoo, njoo kanisani kijana, hebu rudi kundini. Rudi kundini.
Wanataka niache injili nikamwimbie msichana.
Eti uiache injili ukamwimbie msichana.
Eti nikane mali nikamwabudu shetani.
Unatania eh? Ukamwabudu shetani. Imeandikwa, usitumikie mabwana wawili. Imeandikwa, sio Mungu.